Mwaka jana tulifanikisha kuvalisha kwa ajili ya sikukuu nguo mpya watoto yatima takriban 104. Alhamdulillah, mwaka huu tuna watoto 135 na wote hao tunahitaji kuwavalisha kwa ajili ya siku ya sikukuu, siku ambayo wewe mzazi utakuwa ukifurahikia na wanao wamevaa vizuri, wamependeza, masha Allah. Lakini kuna mtoto yatima ambaye hana baba, hana mama, na yeye atakapotoka nje na kuwaona watoto wenzake wapo na wazazi wao wamevaa na kupendeza, atajisikia unyonge. Lakini akiwa na nguo na yeye ambayo amevaa na akapendeza, angalau basi atakuwa na kitu cha kujifariji nacho. Ndiyo maana huu ni mwaka wetu wa 7 kwenda wa 8 tangu tuanze zoezi hili. Kikubwa hatuna, lakini hichi hichi kidogo tunachokipata tunachangishana, ili mradi kupeleka tabasamu kwa watoto hawa ambao wamepoteza wazazi. Mwaka wa 7, kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakusanya michango yetu, tunaenda tunanunua nguo, kisha tunazipeleka kwa watoto yatima. Lakini kubwa zaidi, watoto hawa mwisho wa siku wanatufanyia dua, kwa maana wale wote waliochangia na watakaochangia, ukishatuma sadaka yako utatuma na majina yako pale, na unaweza ukatuma briefly na shida yako. Mathalan, sadaka yangu hii mimi ninaomba mzee wangu fulani bin fulani afanyiwe kisomo cha kurehemu, au sadaka yangu hii mimi ninaitoa kwa ajili ya jambo langu lililonikwama, natafuta kazi lakini sipati, natafuta mtoto lakini sipati, nafanya biashara lakini haiendi. Basi kwa baraka ya sadaka hii na dua zitakazofanywa na watoto yatima tena ndani ya Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu ninakuomba nifungue kizazi na mimi nipate mtoto. Kwa mfano, nifungulie biashara yangu ipate kwenda. Kwa hivyo watoto yatima hawa watatufanyia dua. Na haya mambo yote, wale ambao mnafuatilia posti zetu, mambo yapo wazi. Unaweza ukaingia katika video zangu ukaonana na siku ambayo mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, tulikuwa tunakabidhi hizi nguo kwa watoto yatima walipokuwa wakitufanyia dua. Mambo yapo wazi. Kwa hiyo utatuma sadaka yako, namba yetu ya M-Pesa ni hiyo hapo juu. Popote pale ulimwenguni, ndugu zangu Waislamu, hata na wale msiokuwa Waislamu, niwaombe, yatima ni wetu sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana kumshika mkono yatima. Tuma sadaka yako katika namba hiyo ili tuweze kukamilisha zoezi letu, tuwakabidhi watoto hawa mavazi yao na wao watufanyie dua, tupate baraka za dua zao. Inshallah ikawe sababu ya Mwenyezi Mungu kutufungulia mambo yetu. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.